Lisa, najua umekaa na mimi kwa muda mrefu sana hapa. Ni miezi 5 sasa imepita. Na ujauzito wako kila siku unazidi kuongezeka. Nimekaa nimejifikiria, nimeona bora urudi nyumbani. Kwa sababu mimi nimetoa msaada tu kwako. Na kuhusu hela ambayo ya usafiri nauli mpaka kwenu, nimekuachia hapa ndani. Nadhani itakutosha kabisa shilingi 30,000 mpaka nyumbani kwenu. Na kila nikikaa nikiangalia, usije ukajifungulia hapa.
Hey. Wewe. Shika lako mama. Hey. Wewe. Hivi ni wewe Lisa au macho yangu haya yanaona makengeza haya? Eh? Ni wewe? Ni Lisa? Hey. Ui. Aya. Nini hicho? Wewe una matatizo gani wewe? Yaani namshukuru Mungu kwa kunionyesha. Maana ningetoa gharama zangu kwa mbwa kama wewe, zingipotea. Zingipotea. Mtoto unalana, mtoto malaya wewe. Wewe mbona hujitambui hivyo? Mbona una akili wewe? Ejo.
Bahati mbaya ni shetani.
Shetani utamu mbwa wewe. Shetani utamu huo. Alafu nasema shetani. Kitu kingine mtu mnamsingizia shetani. Na ndio maana nyinyi mmelaaniwa mnalana. Cheki mambo ya kishenzi ulienda kuyafanya. Kakako kahangaika kwenda kuombaomba mtaani mpaka ili wewe usome. Alafu leo unakuja kumlipa haya. Akusomeshe, akulee na mimba yako pamoja na mtoto. Nyie mmelaaniwa. Kama mimi sio mamako mdogo, nikome. Tena unikome. Hey. Ah.
Wakati mwingine wazazi pamoja na ndugu zetu wanatupambania ili tutimize ndoto zetu, lakini tunawaangusha kwa tamaa za miili yetu na kushindwa kulinda muda na gharama walizowekeza kwetu pamoja na uaminifu wao juu yetu. Ama kweli yatupasa tubadilike na kuwafanya wafurahie uwepo wetu kwao na sio kujuta.